Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 12K subscribers. Eish guys, we are doing great here. We are doing great and because of that, nataka tu niwashukuru leo, nataka tu niwaambie asante. Keep subscribing, keep supporting, keep sharing my videos. Yeah. At least nimeanza kuona some green lights huko mbele mbele. Yeah, you are watching my videos, my compilations. So yeah, I can't complain. What I can say is just to thank you guys for everything that you are doing to make sure that I'm succeeding in this YouTube thing. Yeah, so guys, leo nataka tuongelee story fulani. I just want us to talk about kitu ilitokezea kwetu kijijini ya. So personally my name is BOSSMTOTO or Eric Musyoka Kitongo. Home ni mahali kunaitwa Mbegani, Kwale County. Mbegani, Kwale County huko mbele ya Tiribe ya. Kwale kunaitwa Mbegani, Mkongani sub county ya. Mkongani ward ya. So Mbegani kulikuwa na huyu bodaboda mmoja mwenye alipenda sana wanawake, ushaona? So this bodaboda, his name was called Benjamin. Tuseme tumuite kama Benjamin, yeah. So this bodaboda alikuwa like, he was married, he had 3 kids, yeah. Sasa like hakuwa amezoea kutulia na mtu mmoja, as you all understand, we men or we boys vile kuna kuanga, yeah. So bodaboda akawa yeye amezoea kuchezea wanawake akiwaacha na kuchezea na kuacha na kuchezea na kuacha. So ikaenda hivyo hivyo, alafu alikuwa anapenda kwenda madisco, if you know this discos, yeah, disco matanga nini vitu kama hizo, yeah. So you won't believe what happened. You won't believe what happened. So siku moja he decided to cheat on his wife, yeah. So akaenda kucheat na wife wake, akaenda akacheat na mke wa jirani. Si wenyewe wako kule wanafanya mambo yao hivi ma 1 2 3, yeah. Kusonga songa hivi, kumbe wife ashajua. We Mungu wangu. Sema kikaumana. Wife akaenda akalianzisha timbwili lingine deadly sana. Akaenda akagonga mlango, hey, go fungua hapa. Hey, una cheat na mume wangu, sijui nini. You know how girls behave when they fall in love, yeah. Ogopa sana, huwezi, kuna watu watatu huwezi advise, unaona? Mtu wa kwanza mwenye huwezi advise ni mama mwenye ameamini mchungaji, dem mwenye ako in love, a girl in love na mlevi, huwezi advise hao watu watatu. So the girl akaleta timbwiri, wakaanzisha vita. They fought with that girl, with her fellow girl, yeah. Wakapigana and unfortunately yule mwanaume alikuwa na kitambi, akawa anazuia, haya hawakupigana, vita ikaisha, wakaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba wakawa wanaelezana. So the girl was like, ni nini yenye mimi sina mpaka unanicheat? Yeah, unaona that pain. Ni nini yenye sina? So mwanaume akamwambia, huyo mwanaume tumuite, huyo Benjamin tumuite kama malaya, tumuite kama bodaboda malaya, ya bodaboda malaya. So bodaboda malaya akamwambia mke wake, si kupenda kwangu kukucheat, ni vile hauna wowowo, hauna wowowo. Kai, msichana she was shocked. Hey, like seriously, you can tell me that sina matako ndo maana unanicheat. Is this fair? Eh. So the girl was ashamed, akasikia vibaya sana. Hakuwa na otherwise, yeah. Ikabidi tu amekubali waachane na boys. So huyo malaya bodaboda, bodaboda malaya akabidi ameachana na mke wake, yeah. So kufikia hapo, si ameachwa peke yake, so at least hii ana feel like akona chances nyingi za kucheat, yeah.
Wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo, wameachana for the first month, second month, third month, fourth month, bado demu hataki kurudi. 6 month, one year, bado demu hajarudi. Sema kinaumana tu. Na mtu ashazoea. So ule upweke plus upwiru ukaanza kumsumbua. Yeah. So ikabidi ameanza kubeg beg, rudi aki, sitarudia tena hii makosa, I don't know nini. Demu amegoma, anasema I won't come back, I am sorry. Ndio hivyo demu hakurudi. Yeah. So the bodaboda malaya akaamua kulea watoto wake peke yake juu sasa bibi amekataa kurudi. Naye bibi ikabidi ametafuta life yake. Alikuja about the bibi, bibi alikuja akapata bwana mwingine akamuoa. Unaona? But bodaboda malaya akaachwa ako peke yake. Yeah. So what happened the next? Let's meet in the next part 2. Yeah. So thank you guys for subscribing. Keep following me, keep sharing me. Boda Boda Malaya part 1, the end. Nitawaambia what happened, but bibi ya boda boda aliolewa. Yeah. So let's keep tuned and see you in the next video. Goodbye. Hey guys, part 2. This is part 2 now, the final part. Yeah, hii ni part 2 na ndio tutafika mpaka mwisho ya we'll explain everything here. Yeah, haina haja ya kuipeleka ikuwe ndefu sana. Yeah. So part 2 iko hivi. So after ile bibi ya bwana ameolewa, bibi ya bwana, yeah, bibi ya boda boda malaya ameolewa, yeah. So si bwana ameachwa peke yake, ako na watoto watatu, anafaa kuwalea. So ilibidi aende akatafute bibi mwingine mwenye atamsaidia kulea watoto. So bibi mwingine akakuja akaenda akatafuta bibi wale wamebeba Wajaluo, si unaikuta ama Waluhya, yeah. Kwa for those Kenyans I do understand when I say Mbaluya ama Mluhya, vile wanakuanga wamebeba wazito wazito. So huyo bibi akawa anamtandika, akikuja late anamtandika, akijaribu kucheat anapigwa, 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 anapigwa. Then the guy akasema, mtaniua jamani. Akaambiwa, yeah, this is a simple training, umalaya utaacha. So wakawa akaendelea kukula training hivyo, zoezi tu ya kukuwa loyal. Yeah. Akawa anakuwa loyal hivyo polepole, tukisonga tukisonga tukisonga. And unfortunately alikuja akakuwa kalainika. Yeah. Ikabidi sasa ameacha umalaya. Akawa ameoa huyo bibi. Huyo bibi naye kumbe yeye mwenyewe pia hakuwa amependa huyo boys, akamheartbreak. Kumheartbreak yule boys ikabidi amerudia the original mama watoto. Akaenda kwake akamwambia, you know what, my wife, yeah, I know I've wronged you, but it was just because of lust that made me ni kucheat. Otherwise I'm sorry and let's forgive each other. At least tukuwe na future, tujenge future yetu. Si bibi akamwambia, no, we can't just get into it directly. Kama unataka turudiane, first of all niletee pesa ya kiasi fulani. Ya akamtoa faini, akamwambia because nimekaa kwetu, nimekula chakula yetu, you have to pay my mom 50K. Yeah, you have to pay my mom 50K, unafaa kumlipa 50K. Then personally mimi mwenyewe unafaa kunipea allowance ya 30K kwa kuniwastia time yangu. Then after hapo I'll reconsider if tutarudiana. Boys akaenda aka struggle, ana hustle, anang'ang'ana na boda boda usiku na mchana. Sasa ameacha umalaya, sasa yeye anapiga kazi arudishe ile pesa, at least watoto waanze kulelewa. Unfortunately one of the kids kule akagonjeka, akawa anaumwa sana. And the guy akaenda akaambia mama yake, you know what, one of our kid is a sick, anafaa kwenda hosi. Kitu aliambiwa ni eti mimi siwezi rudi huko kama hujafanya venye nimekwambia, na in case anything happens to one of our child utalipia. So yeye hakuwa na option, he had to work hard. Akapiga wera, akapiga wera, akapiga wera vizuri, wapi wapi, aka struggle, aka struggle. But finally God akamfungulia njia, akakuja akapata pesa. Kupata pesa hivi after kupatia yule mama Pesa yule bibi mwenye alikuwa kuja kwa mtoto wake 30K, akadunga babake 50K. So babake akawa ameambiwa kwa hiyo deal ni deal wanacheza, akipewa 50K anakula 25, 25 anapea msichana, unaona? So unfortunately the girl had 55K. 55K akachukua watoto wake watatu akasepa nao pia, akaenda kuishi nao mbali sana na baba yao, unaona? Yeah, akawalea na hiyo 50K, 5K akafungua biashara ya duka, akaendelea hivyo and he made it, she made it, yeah. Akalea watoto wakakuwa wakubwa, malaya bodaboda akaomba msamaha, akaomba msamaha, mwisho walisameheana, yeah. Wakakuja wakaishi pamoja, wakakuja wakaishi pamoja, yeah. You want to see me just now here? That's me, yeah. Yeah, walisameheana na wakaishi pamoja. Na bwana akaambiwa aseme in public, apologize in public that ameacha pombe, ameacha umalaya, ameacha, atakuwa anapiga kazi. Hata bodaboda unfortunately kitambo arudiane ilikuwa ashauza juu ya kusota, unaona? Yeah, so he was very down. But unfortunately the other wife material huku ile 55,000 ali invest ikakuja ikampea kitu, yeah. So that is our story, malaya, bodaboda malaya. So tell me, what do you learn from the story? Is it boring? Is it sweet? Is it what? Yeah, I just want to know. Kama umeenjoy, weka tick. Kama hujaenjoy, just tell me the bana hii imelalisha bana, yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Napenda sana you guys. On TikTok tunaelekea 116K followers. On Instagram tunaelekea 5K followers. On wapi kwingine, YouTube tunaelekea 12K subscribers, yeah. So we are doing good, we are doing great, yeah. Watch hours tu ndo zimekataa kusonga, but I know God is good and will always open his doors, yeah. Najua tu ipo siku milango itafunguka, mi nao naamini, yeah. Siamini tutakuwa chini daily. So as the subscribers are also adding, I know the watch hours will also add, yeah. So keep watching, keep subscribing, and let's meet in the next video. Goodbye guys. Napenda it's now, sasa ni usiku sana, saa 8, saa 9 za usiku, yeah. Tuko job. We have to do this because YouTube channel haijaanza kutulipa, so hatuwezi leta kiburi, we have to do it because that's money. Pesa ndo tunatafuta, wewe si vipi? Yeah. The next video tutajua vile kitu tutadiscuss. Otherwise, thank you. Bye.
Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. So guys, leo nataka tuongelee kuhusu kizungu cha Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu na Alikiba and Harmonize, yeah. Nataka tuongelee vizungu vyao hao jamaa. So kama huja subscribe to my YouTube channel, just subscribe. Subscribe to my YouTube channel. Watch my videos and I'll appreciate so much, yeah. So leo nataka tuongelee hiyo story ya kizungu cha Harmonize, cha Alikiba, cha Rayvanny, cha Mondi. Yeah. So guys, I hope mnaniona vizuri. This is me, BOSSMTOTO. Real name ni Samson or real name ni Samson, yeah. Hakuna cha or hapo. Or ni Samson or Eric, yeah. So thank you for subscribing, thank you for, kuna watu wamekuwa wakinisupport. Sema tu kweli, kuna watu wamekuwa wakinisupport hapa. I had to say this, nimeona tu niwaambie ukweli, like unaona every day kuna mtu ananitumia 100, 200, someone even 1,000, ananiambia you are doing good work on YouTube, kupost kila siku though hauna camera, the videos are not that clear, that much clear, are not that much louder, but tunajaribu kukusikiza na kukusupport ufike penye unataka kufika. And I do appreciate so much. Wengine hata wananitumia kwa M-Pesa, yeah, because I don't have a bank account sahi. Yeah. Wananitumia kwa M-Pesa. Na niliwaambia namba yangu ni 01115354444. Haina haja ya kuchukia mtu mwenyewe akuchukii na hana shida na wewe.
I'm just recording my content and I do believe that one day I will hit that place. Yeah, hiyo place yenye nataka najua siku moja nitafika. Na si ati nini. So for those who have been sending for me some cash, at least nikuwe nikijisupport, nikishoot video, nikuwe nikikunywa chai, nikuwe nikikunywa hata soda. I do appreciate you so much and one day I will go live. Nitakuja kuenda live hii kwa hii YouTube channel, yeah. On TikTok tuko 106.5K followers, 106.5K followers. That's not easy, that's not by my own strength. It's God's favor plus you people, your support. Nawapenda sana. On Instagram tunaelekea almost 4K subscribers, followers, yeah. At least it's a good achievement, yeah. Kwengine ni wapi? Hapa YouTube tunaelekea 9K subscribers. Yeah, we are doing good, yeah. Mimi naweza sema tunaendelea tu vizuri. Otherwise guys, thank you for supporting me, thank you for being with me. Let's start now to evaluate these people ambao wenye nimewatajia. So tukianza na His Excellency Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, baba lao, yeah. Ako na majina mengi, Dangote baba lao, ako na Simba. Simba. Eh? Simba la Masimba Dangote. The Tanzanian artist. At least huyo jamaa amebeba bendera ya Tanzania sana. Wallahi Diamond needs to get a statue. Anafaa kujengewa sanamu lake at least hata kama ni Dar es Salaam pale nje. Huyo jamaa ndo ameinua Tanzania. Yaani ameenda hadi international. Wewe unacheza na kukua mkali to an extent that ukifika Nigeria unaogopewa. Ai, that's great. Although mnashindanga mkisema Diamond is a Freemason, I don't know whatever. Okay, hata akuwe Freemason so far as analipa tax. Don't mind about how he gets his money. Hata hivyo anakuambia never allow people to know where you get the money, because when they know the place where you are fishing the money, they'll go to block that pond, yeah. So at least yeye pesa yake mnasema ni Freemason, I don't know. Ukipata pesa lazima utaitwa Freemason. Hata mimi najua soon mtaniita Freemason. I will not give a fuck, yeah. Na hata kwa Freemason, uzuri Bible imesema hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Yeah, so mwenye ako Freemason akitoa kafara, na wewe mwenye hauko Freemason lakini unazini, lakini unakunywa, lakini unaiba, no difference, yeah. Ni vile mna hype sana ya Freemason, I don't know. So Diamond, kuna siku alikuwa anafanyiwa interview Kenya. Kaulizwa, "How old are you?" I think it's Tanasha Donna ndo alikuwa anamuuliza hiyo swali. "How old are you, Diamond Platnumz?" Akasema, "I'm 31st." So unaona that English at least ilikuja ika break the serenity. All of a sudden watu wana trend huko, ai, Diamond Platnumz hajui kizungu, I don't know nini. Na amekosea sana. Hata there is a time alikuwa America, I don't know it's America or where, London, Paris, I don't know. Huko akakuwa anafanyiwa interview na hawa the street guys, yeah, hawa content creator wa street. Wakamuuliza, "So what's your origin?" Akasema, "What? What's your origin?" Akauliza, "Come on guy, I'm asking you where you come from." Akasema, "Oh, I'm from Africa. I'm from Tanzania. Yeah, you know, yeah, body, body, yeah, give a fuck." Ah, unaona. So Diamond, okay, English yake haiko poa sana lakini ngoma zake ziko fit. Hata ngoma zake zinakuanga na English pure hadi unajiuliza nani anamwandikianga hizi ngoma. Juu mwenye anaandika hizo ngoma nani mkali. Kama The One, my heart can never tell me lies. I know you love me and the no. Ako na ngoma kali kama Jeje, I know your love give me fever. On the time I see you I don't dey shiver. Hakubabake. That song hits different. Yaani najaribu kuonyesha like Diamond in real sense hajui kizungu sana hivyo. But when it come to songwriting, we jamani mbaya. Na kama anajiandikia hizo ngoma basi ni mkali. Another one is Rayvanny Boy Tifa ndo langu jina, kinyago toka Mbeya, sio toi la Kichina. Kama unamjua Rayvanny Boy, mtu mbaya. So let's talk about his English. His English si mbaya kwa sababu amepiga show America, amepiga hadi collab na watu wa America huko. Hata kuna collab juzi alipiga akiwa kwa street na Anasaidia street children. Akiwa na best yake huko. Rayvanny ako sawa. Alafu sasa kuna huyu mzee mzima anaitwa Bombo Club. Ah, walai Diamond, walai Harmonize naye ni bangi, achana nayo. Achana na bangi. Bangi mzee si chakula. Akishavuta tu ile mibangi yake ni hivyo. Unakuta tu jamaa yani ni Bombo Club. Kondebo. But ako na kizungu kizuri. Oh my gosh. Mbona ndani ya patoshi? Mbona kama ndani ya patoshi? Mitungi changanya na mimoshi. Konde kadondoka na poshi. Hamjasema mpaka mseme na mtasema. Hamjasema mpaka mseme na mtasema. Bwana sifiwe milele na milele. Mange Kimambi akipita teke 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 kule. So Harmonize akona kizungu poa, hata wewe mwenyewe ukisikia tu anaongea kama Mjamaika fulani, South America fulani, yani oh, you know what, you don't give a fuck, fuck you nigga, yeah, you know what, whatever whatever be, kubwa babake ni sawa tu. So Diamond, Harmonize and Rayvanny wote they are taking music industry. Wako na followers on Instagram, na si rahisi kukuwa na followers more than 10K on Instagram, so at least they have achieved a lot, yeah. Wako sawa na wako na trebles zao za wameshinda. Huwezi cheka mtu mwenye amekushinda vikombe, amekushinda zawadi, gift, I don't know they will call them gift or trophies, whatever. So music pia iko na congratulations zao, thank you, thank you not zao. So otherwise guys, Zuchu anapiga machallenge hapo TikTok akiongea kizungu. Ah, huyo ako sawa. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. Aki guys, mnisupport. Wallahi mi niko kwa trauma. Like I'm just trying to survive and I'm recording these videos, at least I keep myself happy, but in real sense deep down mazee, I'm not going I'm going through a lot. Ningependa mnisupport. Bro wangu hajaipona hospitali. He's still in the hospital. We are trying to figure out where will we get money to save her, venye tumsaidie yani apone. Unaona? Mimi niliwaambia guys, just help me. Kama uko na kitu kidogo, just support me. Namba ni 0111 535 444, 0111 535 444. That is the number ya WhatsApp, ya TikTok, ya WhatsApp, ya calls, ya SMS, ndio hiyo na ya M-Pesa. Just send anything. Wale ukinisupport hivyo hawezi pungukiwa na kitu. Yeah, just feel free, nisaidie. And I'll appreciate so much. Otherwise guys, nawapenda.
Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah. BOSSMTOTO or Bad Boy Chelwa Kwale. Real name ni Eric Musyoka or Samson or Musyoka. Eric Musyoka or Samson, yeah. Zote ni zangu hizo. You can call me any. So location sasa niko Diani, still niko kazi. I had to record this video niwaambie, nataka tuongelee kwa nini vijana wengi wanaogopa kutongoza wasichana warembo sana. Yeah. Kwa nini vijana wengi nikiwemo mmoja, mi naweza kutana na msichana mrembo kabisa nijisikie kumuongelesha, lakini sina ile courage. So leo nakwambia kwa nini na jinsi ya kuapproach msichana kama huyo. Alafu na yeah, kuna mbinu nyingi nimegundua za kuapproach msichana mrembo just in case hauna hiyo courage. Yeah, first of all, kama huja subscribe to my YouTube channel, just subscribe, watch the previous video I recorded morning. Kuna video nilirecord asubuhi, so unaweza watch. Yeah, this is me. This is where I work. Hapo hapo ndo nafanya kazi nalinda. Sasa niko free, that's why I had to record this video. So kitu cha kwanza, cute girls wale wanakumalizanga courage. Hata mi huisha nguvu. Like I'm not good in approaching girls physically than online. Online ndo nakwanga niko fit, lakini physically nashindwa kabisa. I'm like, what? Nitaanzia wapi? Na ni ukweli. So some of the reason as to why watu vijana wengi ama sisi wanaume huwa tunaogopa kutongoza wasichana warembo, kitu cha kwanza ni tunaogopa kukataliwa. Na mimi ni wa kwanza ni dust. Mi dust naona naiogopa, sio ati nini. Sipendi aibu zingine, ama shout sikutaki, ama niko na haraka, ama kai, ama kukaushie.
Mi nasikianga tu vibaya. Yeah, so this is me with no kofia, nimetoa kofia. At least mnione. Yeah. So wanaume wanaogopanga dust mostly. Kitu chingine. Haya, kitu chingine chenye wanaume wanaogopa ni expenses. Juu umezoea single life, pesa yenye unapata ni yako. Then all of a sudden you got a girl, kila masaa anakuombaomba pesa, you just feel like I can't withstand this kind of relationship. Unaona? So tunaogopanga expensive. Kitu cha tatu ni eti kuna wanaume washazoea loneliness, alafu pia wengine washakuwa addicted to masturbation. So unakuta like hata ukinyonga uko sawa. So you don't need a girl. Yeah. Another reason, probably parents are strict. Wengine hawajapata nyumba, they don't stay alone. Kuna watu hawajapata nyumba bado ya kuishi. Kama mimi sahii hapo Ukunda sijapata nyumba yangu ya kuishi personally. So I got all reason as to why sifai kuwa na dem. So juu sasa nitampeleka wapi? Yeah. Alafu kuna wengine sasa wanaogopa relatives, kuna wengine nao wako na mademu wengi. But sasa iko hivyo. So that's why boys wengi wana prefer heri kudate dem ong'ong'o mwenye ako ameuma nje kuliko kudate dem mrembo. Alafu anaogopa kugongewa pia, vitu kama hizo, ma heartbreaks. Sometimes heartbreak ni ngumu kuheal mzee. Kama mi kuna heartbreak nishaipigwa. Hey, fanyeni kusikia heartbreak hivyo hivyo. Yeah. So those are the reasons as to why men fear to approach girls. And the reason as to why you should have a girlfriend. Kitu cha kwanza, kutu bana. Kutu ni mbaya. Yeah. Kama mimi sasa niko horny, niko horny. Mimi na sitawaficha, I'm very horny. Msichana nitapata next. Ha, ataitana. Last kukulana it was an when was it? Ilikuwa kama si April ni June, ni May huko. Kama si April ni March. Imagine huko kote hadi sasa ni mwezi wa 7 unaisha. Sijaona karibu nitukane. Yeah. So like kutu ni mbaya, so you should have a girlfriend. Then masturbation at some point is healthy, sometimes ukifanya sana it's not healthy. Then kitu ingine ni eti wanakusaidia na akili. Sometimes if you got money you want to invest, wasichana wanakuanga na ideas fiti za kuinvest. Then unafaa kuwa na girlfriend juu ndio upate connection ya, akuwe na connection na sister yako at least. Like so many reasons, yeah. Otherwise this is how you can approach a girl just in case unamuogopa, mmekutana kwa njia, tumia hii mistari tu. Umekutana naye kwa njia na mnapitana, kama ako mbali mwambie samahani dada, naomba kuongelesha kidogo. Ama kama uko Nairobi unamwambia hello sister, hello sister or hello cutie or hello beautiful girl, can I talk to you? Namwambia hivyo. Then aki show interest, akwambia yes, mwambie samahani kama nitakuwa nimekukosea kukusimamisha na kama uko na haraka, lakini naomba tu nikwambie kwamba we ni mrembo. Hivyo tu. Atachekacheka ama akiignore mwache. Akiendelea kuchekacheka mwambie kulingana na urembo wako ama uzuri wako, nimeona nitajihukumu sana kama nikikupita bila kukwambia we ni mrembo. Nimekuona kwa nyuma, lakini taswira yangu imeniambia kwamba we ni mrembo, na kulingana na taswira yangu, na wazungu wanasema taswira haidanganyi, nimekuangalia tu. After kuona uso wako nikaona what I was thinking is right, kwamba uko mrembo hivyo. Atachekacheka hapo vitu kama hizo, alafu najua inajipa. Then ukiendelea hivyo mwambie okay, ni kama mara ya kwanza kuona nikaa ulikuwa na haraka, so if you won't mind unaweza nipatia namba yako tuendelee kuongea probably, kwa sababu pia mimi penye nakimbia na penye naharakisha naenda, probably it's late ama niko na kitu cha ghafla cha haraka haraka, so unaweza nipea namba yako tukue tukiongea huko mbele mbele. Akikupatia namba, changamka mzee, ushawin. Yeah. Akikataa na namba pia don't give up. Yeah. Unajaribu kwa mwingine, mwingine, mwingine. Wasichana ni wengi warembo, yeah. Hata mimi nataka kutumia hiyo mbinu yenye nawapatia kwa sababu mimi mwenyewe pia ni muoga. I want to develop my courage. At least I greet 2 to 3 girls per day ndo nijenge ile confidence, yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Keep following me on YouTube, on TikTok, on Instagram, Bad Boy Chali wa Kwale. Hizo ndo handle. Bad Boy Chali wa Kwale, BOSSMTOTO ikiwa ndo username. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Na for real, nawapenda sana kwa penye mmenifikisha. Keep supporting me. M-Pesa, niliwaambia M-Pesa tunanunua kamera guys. Tunafaa kununua kamera. Guys, support me.
M-Pesa number 0111535444, 0111535444. Thank you and keep watching, keep streaming my videos. Tukutane kwa video next. This is BOSSMTOTO aka Samson or Eric Musyoka. Yeah, bye. Niko Ukunda Diani, along Beach Road, karibu na ofisi za NSSF, karibu na nyumba za watoto. Yeah, ukiona building kama hii ukiwa unatembea.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah. Or Samson. Real name is Samson. Real name ni Samson or Eric, yeah. Eric Musyoka. So welcome back to my YouTube channel. So leo nataka tu niongee vichaa wawili fulani hivi. Au majamaa yani wamekuwa wakinijengea siku zangu tangu niwajue. Au jamaa yani wanajitoa ufahamu. Nadhani pia nyinyi mnawajua. Wako hapo Tanzania hapo. Mmoja anakaa Buza, mwingine sijui anakaa Iringa ama anakaa wapi. Sasa hao jamaa kusema tu ukweli, ile yao si comedy. Wale jamaa labda wametoroka Mirembe ukweli, kwa sababu hata ukiwasikiza vitu wanaongea, hata utadhani hao jamaa ni machizi ukweli walai. Hata wewe utasema hivyo kwa sababu sasa how comes venye hiyo comedy yao venye inaenda ni kutoa na akili kabisa kabisa kabisa, yani sasa kama Ndaro au jamani Ndaro na Steve, acha niwaambie tu kweli, Ndaro na Steve. Steve Mweusi yani alikuwa anachekesha kitambo, lakini sasa aliposhikana na Ndaro akawa kichaa kabisa. Yani lakini ngoja niwaambie, unaona hiyo kitu yenye unafanya mazee, usiwahi give up nayo kwa sababu huwezi jua. Kwa sababu nakumbuka video ya kwanza ya Steve Mweusi akiwa anajaribu kwa duka, sijui anatembea then akarekodiwa vitu kama hizo. Nakumbuka, I remember very well when I was watching that video. Jamaa alikuwa amekonda, kitu cha kwanza. Kitu cha pili alikuwa hajaweka dreadlock, alikuwa hajaweka zile locks zake za nywele. Then alikuwa angari, yani lakini jamaa alikuwa ameparara, tuseme tu hivyo. Lakini nowadays mazee Steve Mweusi ni bosi bana. Ukisikia ile wimbo wa Jux na Billnass ile, hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Ndo hiyo sasa. Ex wangu anatamani niachike, nifubaye niishe nidhalilike, adui zangu anatamani wanizike, nimechoka mbaya, hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi. Sasa ndo nakwambia Steve Mweusi mazee ni mbaya sasa, yani comedy nao hakuna mtu anamfika huko. Maybe Leonardo, ile Laugh with Leonardo. Leonardo pia, lakini sasa jokes za Leonardo ni mpaka uwe na D3 ndo uelewe. Otherwise Ndaro na Steve ndo huwa wananijengea siku. Kama kuna hizi filamu zao hizi, kuna ile inaitwa nini, Ndoa Yangu. Kuna hii Ndoa Yangu ya Steve Mweusi. Sijui ni Ndoa Yangu ama kitu kama hiyo. Hii latest kabisa yenye episode sijui ni 2 3 hapo. Hiyo kitu mazee wazimu mtupu kubabake. Alafu na akaeka huyu jamaa fulani hivi. Akaeka huyu jamaa fulani hivi mwenye anavaa kinyasa huyo. Huyo mwenye huwa ana act kama mwizi. Yaani akishikana na huyo jamaa, huyo Steve Mweusi ndio kabisa akili azimo kabisa. Alafu Steve Mweusi mazee ana act na videmu vingine virembo kumamake. Kama kuna kidemu kimoja na kitaka hapo kinaitwa Mary. Sijui kinaitwa Mary hapo. Hicho kidemu mazee ni kimali safi, usiambue na mtu. Huyo dem ni keki, ni peng. Mimi hata sijui nitaelezaje madogo. Sijui kama mnanipata, sijui kama mnanielewa ama naongea peke yangu. Yaani hicho kidemu nimekielewa sana. Achana na Kidawa, sijui Kidawa ile ni size ya kina Harmonize. Harmonize ndo anapenda mitulinga mikubwa hivyo. Mimi Kidawa siwezani kusema tu kweli. Lakini unaona kale Kameri na huyu mwingine anajiita mweupe mweupe huyu anajiita nani? Huyu mwenye ameact naye toka kitambo. Mnikumbushe hapo kwa comment section, simkumbuki vizuri. Sijui anamuita nani huyu mwenye aliact pia na Ndaro video nyingine hapo. Nitawaambia nikikumbuka. Yeah. Otherwise guys, I just thank you for subscribing to my YouTube channel. Let's dive into this topic ya Ndaro na Steve Mweusi. So, hii ndio historia fupi ya Steve Mweusi. Steve Mweusi amezaliwa Buza, sijui huko, ako na ndugu wawili na ako na pacha mmoja. Yeah. Sasa sijui utaelewaje hapo. Hana dada. Steve Mweusi hana dada, mama yake simjui, baba yake simjui, sijawahi kutana naye. Yeah.
Ndaro naye ndo huyo pia, sijui kama ako na ndugu ama ako na wazazi. Yeye ni kitu najua yeye ni Watunda. Na ni kama wamekosana kwa sababu juzi ametungia Tunda nyimbo. Yeah. Walikutana wakiwa wananunua tomato Kariakoo. Yeah, na mimi nilikuwa hapo nikashuhudia, wakaandikishana mikataba kwamba tutakuwa tuna record video za kuchekesha, lakini yenye utarekod ni yako, utalipa tu wenye wamechangia ku act hiyo video, lakini mimi personally usinilipe. Yeah. Sasa ikaenda hivyo mpaka Ndaro sasa ako almost 500K subscribers, Steve Mweusi ako almost 2 million subscribers. Unaona? So anajaribu, Steve Mweusi amejaribu, ako sawa kufikisha 1 million na wewe ni comedian, uko sawa sana. Alafu pia anakuanga mwimbaji, kama kuna ile mix yake ya mangoma mengi. Siwezi sema kitandani labda masikini wangu. Doloni funza tamani nini wenzangu. Mi naye pia yani akili pia azimo. So alafu kuna ile siku Clamvevo na Steve Mweusi walikutana. We, sijui kama mliona hiyo video, niliwapost hadi TikTok account yangu. Enda search kwa TikTok account yangu. Clamvevo na Steve Mweusi kuna video walifanya pamoja, ile wakiwa na Ajira Kidoti. Mimi nataka chapati, chapati na maharagwe. Kama mnakumbuka hiyo video. Yeah. So hiyo video pia mimi ilinijengea siku. So like comedians ni wengi, but Steve Mweusi mazee ukimuhusisha kwa comedy yako walai lazima hiyo comedy itashika. Ndaro pia sasa ameshika hiyo huo mfumo, sasa yako fiti kimziki, ki comedy. Na pia alishafundishwa kwamba apart from comedy you can also ingia studio, pewa beat, imba kitu chochote, imba ufala wote, kwa sababu kwa comedian kitu chochote chenye utaimba kitaenda, kwa sababu wataamini ni jokes. Yeah, hata kwambia eti hujui kuimba. Na ametoa nyimbo nyingi, hata kuna ile ametoa na Kontawa juzi, kuna ile ingine asa kwa nini tusiseme hakupendi anaposti meme. Sasi bora umteme ukafate zako kufika mapene. Otherwise guys, kusema tu kweli mimi napenda tu comedy za Steve Mweusi na Ndaro sana. Sana, hao jamaa tu mimi napenda. Like I just love them. And I'm not, na sinanga wivu, na I just know that one day pia mimi nitahit hizo goals. Kwa sababu mimi pia goal yangu pia ni kukuja kugrow pia mimi. At least nikuwe na crew yangu tufanye kazi, tulipwe na YouTube, tutafute pesa mazee, tukue matajiri na early 30s, yeah. And that's what we are fighting for. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Nawapenda, niko Kenya sasa, niko Diani, niko job sasa hivi. Yeah, so unaona nimevaa hii kofia. Hapo ndo nafanyanga kazi ya Mazagada hapo nilileta na auntie yangu. Tunaweza kuambia wazee, unaweza graduate as an accountant na ukafanya kazi yote, bora tu inaingiza pesa. Just do it, yeah. Ukisema unatafuta kazi yenye ulifanya, mzee utasota. Mwanzo Kenya, I don't know about Tanzania and Uganda, but Kenya, yeah. Kenya wazee, kitu yote inaingiza pesa fanya. Yeah, unaweza graduate, tuna graduate tu tusionekane mafala. Otherwise guys, nawapenda. Let's keep hustling. Niko Ukunda, Diani, Beach Road hapo karibu na ofisi za NHIF. Sheila's Collection, opposite Sheila's Collection, yeah. Kama unanitafuta utakuja hapo. Niliwaambia guys, niko karibu kununua kamera. Just support me. Niliweka hadi kwa community. Just support me kununua kamera sasa bro, ni kama alitoka hospitali anaendelea vizuri. Support me kununua kamera. Namba ya pesa ni 0111535444. 0111535444. Just support me. Any amount I'll appreciate guys. Yeah. Otherwise mimi nawapenda sana guys, and keep subscribing, keep following up, and keep sharing my videos. Otherwise bye. Kwaherini sana. How are you? I hope mko poa. So today nataka niongelee WhatsApp, kile kimekuwa kikitrend sana Tanzania. Yeah, I always talk about Tanzania mostly. Mi hupenda kuongelea Tanzania. Like I don't hate Kenya, although it's my country, but napenda kuongelea Tanzania. So kumekuwa na hii story imekuwa ikitrend ya bonge la dada. Dada. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na mama, amependwa na mama, jamani ya Viola. So bonge la dada, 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 dada.
Dada, Ananyota kali sana. Naona sasa kumekuwa kukitrendia story ya Bonge la Dada, na Bonge la Dada sasa ni star venye nawaambia sasa hii. As we are speaking, yeye alijitoa akili kidogo akatingisha hapo kwa stage wakati wa Mlimani City, Mbosso akiwa na perform na launch hiyo album yake Room Number 3. Unaona? Akajitoa ufahamu kidogo tu alafu akaenda akaperform. Na ndio hivyo ashakuwa star. Sijui wenyewe mnatamani sasa hiyo DM yake imejaa kama ujinga yani, eh? Bonge la Dada sio amekuwa akitrend. Then kuna hiyo harusi ya Jux na Prisi imekuwa pia ikitrend, alafu kuna Harmonize na Kajala walirudiana, although it's not clear. Hatuko sure kama walirudiana ama ilikuwa ni mbwembwe pia, maana nao hawashindi pia ku clout chase. Yeah. So hizo zimekuwa zikitrend. Alafu pia kuna history ya Harmonize na Ibra. Sikuiongelea hii. Guys, ai, hebu nataka tuongelee hii story ya Harmonize na Ibra. Ibra aliandika, kuna wakati aliandika message ndefu. Alisemaje? Alisema mimi ni mwanaume bro, unaniita chumbani sijui nisegedue, kitu kama hiyo. Sijui kama ni mimi niliona vibaya ama pia nyiwe wenzangu mliona. So Ibra was complaining that Harmonize alikuja akamuita, akamwambia twende chumbani vile tu, akampake mafuta vile tu. Watu waliclaim kwamba Diamond na P Diddy walifanya hivyo, I don't know. Yeah. So hiyo story like guy. Alafu Ibra sasa anasema like okay, hata kama tutasema okay, tukisema tunamtetea Ibra, Ibra the way anajiweka like kuvaa kwake, I don't know kama ni nyinyi mnaona pekee, ni mimi peke yangu ndo naona ama pia nyinyi mnaona. Like anavaa nguo ziko chini ya matako. Like what the fuck, who does that? Eh? Yaani unavaa nguo chini ya matako, what do you symbolize? Are you advertising yourself? Ama mtu anavaa nguo boxer inaonekana, then nguo iko huko kwa magoti. That's not a dignity. And hiyo hata tukisema tunakutetea we si shoga, we si nini. Okay, tutakutetea as your mashabiki, but pia at least prove for us that you are a street man. Naona. So kumekuwa na hiyo story ya huyo Ibra na Harmonize, sijui ilishaje kutoka Konde Gang, sijui ameitishwa 1 billion, I don't know. Sijui ni 1 billion ya Kenya ama ni ya Tanzania ama ni 1 billion, I don't know, whatever, ni dollars, whatever, but hiyo hainihusu. So kitu inaniambia, kitu naweza wauliza my fellow Kenyans or fellow Tanzanians, fellow Africans, is it worth kusema you are not a gay and you are wearing like a gay? Yani useme mimi si shoga lakini navaa kishoga. Unaona? Kisengesenge, lugha ya Mombasa hiyo. By the way, sasa niko Diani, vile wanawaambia niko Diani ama niko kwa kazi, so I always find time to record these videos, ndio nikipata time ya kupost I post. Yeah. So sasa niko Diani, still niko job penye niliwaambia nilipata. I always thank you guys for supporting me, for subscribing to my YouTube channel, and now we are heading to 9K subscribers. Keep subscribing, keep sharing, keep following, keep intact with me, keep supporting. Hata ukijisikia kusupport na M-Pesa, my M-Pesa number is always open, 0111 535 444, 0111 535 444. Okay, mtu anaweza niuliza, na leo kwani imekuwaje you have not introduced yourself? Okay, for those who don't know me, wengine wenye wamekuwa wakifuatilia my previous videos wanajua jina langu. For those who don't know me, my name is BOSSMTOTO, or my stage, that's my stage name, BOSSMTOTO, or Bad Boy Chalwa Kwale. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo. I studied in Kwale High, I studied in Zetech University, I studied in Likoni Primary, I studied in Mwananyamala Primary School, I studied in Begani Primary School, Kwale County huko ndani ndani. So I got a degree in accounting and finance, but currently nafanya hapo as a guard. Hapo nimeconnecta na my aunt. I just thank her so much. Kama unaona hiyo place yote, that is the work of my aunt. At least ameniconnect nisikuwe idle nikingojea kutafuta nikiwa naendelea ku apply kazi huku kwa mabank, kwa ma NGOs. So I may ask you, humbly request you, yeah. Kama kuna mahali unajua kuna kazi naweza pata ya accounting and finance, yeah, you can just hook me up. I'll appreciate so much. Namba zangu hizo za M-Pesa ndo hizo hizo za WhatsApp. You can just text, call or WhatsApp. Tutakuwa tuna communicate huko. Otherwise guys, another trending issue ni hiyo harusi ya Diamond na Zuchu Kai.
Hata kama Diamond ni celeb na Zuchu ni celeb, ndio muoane mkiwa mmejificha shwari. Mnafanya harusi, mashabiki tukiwa hatujui, mnakuja tu mnatupostia mlioana kitambo. Hadi sijui ulimpa talaka kama ni nini. I don't understand that shit, man. Yeah? Not. Another thing that is trending, Marioo, hiyo ngoma yake ametoa video hiyo, ha ha ha. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Na wapandisha na washusha kama ha ha ha. So hiyo ametoa video, kama hujaona go check. Another trending issues is that BOSSMTOTO is heading to 110K followers on TikTok and Instagram tulikuwa ma 3K. Guys, hamtaki kunifikisha 4K followers on Instagram. Na link iko hapo hapo kwa description ya YouTube guys. Msikue hivyo. Aki msikue hivyo wala. Just push me. YouTube now naona tunaelekea 9K subscribers. That's a good move, yeah. I do appreciate you for that. Another trending issues ni Kenya maandamano, people are being killed, watu wanakufa tu hivyo hivyo, but the president is saying ni goons who are killing people, we don't know. Anasema ni goons, wanataka kupigana na polisi, so polisi inabidi wame take action, but we will know, tutajua tu how it will end. Yeah, if we die, all of us, let us die, but if we survive, let's survive and our haki yetu itimie. Yeah, me politics, I don't want to enter deep into it sana, sije nikakosea, na I'm not into politics sana. Personally, I just love social media for the sake of posting and kupata pesa. Mi sitaki spread so politics, I just nitaishia hapo, yeah. Sitaendelea kuongelea kuhusu security. The president knows what he's doing. The Gen Zs also know what they're doing. Naweza sema Tanzania, my Tanzania people, Rayvanny alipiga show yake South Sudan, I guess, yeah. Yaani mtu ni wenu anapiga show, instead of supporting him mnamponda mkimwambia sijui utajaza kweli sijui nini. Ai. Sisi tunatamani tungekuwa na mtu ako na subscriber wengi Kenya kama Rayvanny. We could have supported him to the world. Akipiga show mahali popote sisi tunamsifia tu for nothing. Tunafika hiyo DM, tuna hiyo comment section tunatawala. But Tanzanians bana, mna degrade wasanii wenu na ni wakubwa. First of all, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, hao ni wasanii wakubwa. Marioo, hao watu ni wakubwa wakubwa sana. So hata Wakenya wakipiga collab na hao, they just feel like the whole Kenya is theirs. Yeah, so unaona. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My bro alikuwa hospitali, but still there's clearance huko. Tunaendelea ku clear. We hope all will be best and niombe nikikuwa hapa kazini pia nipate security from God, yeah. Unajua hapa narauka saa 11, saa 10 sometimes. Natoka hapa saa 11, saa 12, saa 1 sometimes, I don't know. So guys, and popote tutakapoonana, just greet me. Niliwaambia mnisalimie na hamtaki kunisalimia. Sijui niliwakosea nini watu wangu. Otherwise kama niliwakosea, just forgive me. Mi sijui niliwakosea nini, that's why mnanipita hivyo, ama niwapatie nini ndo mkiniona huko njiani, mkiniona huko popote. Niko Diani, I told you, niko Diani Ukunda hii Beach Road. Hii Beach Road ukifika mahali ukiulizia nyumba ya watoto utaonyeshwa tu building fulani hapo, hata mtaiona tu building kama hiyo. Utaona building kama hiyo, that is where I'm working. Yeah, kuja hapo utanipata. Utanipata hapo, we just associate. Kama unataka kuongea na mimi, you can DM on Instagram, TikTok, hapa YouTube kuna all my contacts hapo kwa description, just find me tuongee. Thank you. Thank you guys, nawapenda sana. Hapa ni busy, kama kuna in case of sauti haitoki vizuri mtanisamehe. Otherwise nawapenda sana. Let's meet in the next video. Bye.